Alright. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, kampani yako ihusike mpaka 3 kamili za asubuhi. Tuko na Travel Msafiri kutoka Kwetu Studio, na yeye ni director mwenye heshima kubwa sana kutoka hapa nyumbani, na anaipresent vizuri industry yetu ya muziki worldwide, kwa sababu kama hutoiangalia kwenye TV basi utaenda pale YouTube utaangalia na utakutana na logo yake pale, na yeye ndo anakuwa amesimamia kichupa chote kikufikie kwenye macho yako. Unajua utakuwa umeangalia video ya Bill Nas, Chafu Pozi, utakuwa umeangalia Pesa Madafu ya Jmo, Lover Boy na ziko nyingi. Hebu nataka uniambie ni video gani ambayo wakati una shoot ilikupa kazi sana ukaona kama lazima nijiongeze?
Video ambayo ilinipa shida ya Bill Nas.
Sana wakati wa production. Chafu Pozi.
Yes. Kwa sababu nilikuwa na South Africa.
Nilikuwa ya kwanza kufanya South Africa.
Shida ya video ya Bill Nas, tumeenda kushoot sehemu ambazo ni hatarishi. Umeona? Na kama unafahamu South Africa ni mji ambao unaongoza kwa uhalifu.
Yes.
Umeona? Kwa Afrika hapa nadhani nitakuwa namba 1. Umeona?
Mnaenda wapi?
Tumeshoot sehemu inaitwa Malabastadi. Malabastadi iko nani? Iko Pretoria. Lakini pia tumeshoot Johannesburg, sehemu kunaitwa Soweto.
Kwenye magengeng huko.
Ndio hiyo sehemu inaitwa Chafu Pozi.
Soweto. Okay.
Yeah.
Ndio maana pamekaa kama Uswahilini, yaani pamekaa kiuniuni sana.
Yaani Uswahilini kabisa. Uswahilini kabisa nimekaa.
Hata wale washikaji ambao wanaonekana kwenye video hatari sana.
Wanaangalia, yani wanakuangalia watakuibia nini huku una shoot.
Oh.
Na polisi yupo hapo hapo.
Na mlikuwa mnataka kwenda sawa na theme yenyewe Chafu Pozi.
Umeona? Chafu Pozi, yes.
Okay.
So ni video ambayo ilitupa wakati mgumu sana kwa sababu mara nyingi video nyingi tunazoshoot South Africa tukienda kwenye hotels au apartment tunakuwa tuko na uhuru sana wa kufanya tunachokitaka. Kwa sababu nchi kama South Africa mtu anaweza akaja na bunduki akachukua kamera yako, akachukua simu, akachukua hela yako, akaondoka.
Okay. Akaondoka.
Umeona? Kwa hiyo ni video ambayo tumefanya katika mazingira hatarishi. Ukinirudisha leo maana lazima mimi nikuchaji extra charge kwa sababu inaweza
Yeah. At your own risk.
Unaweka gharama ya kamera kama itapotea, unaweka gharama ya bima yako kama utadhurika, na kama sitadhurika na kurejeshea kiasi chako.
Yes. Yeah, for sure. Yeah.
Yeah,
Yeah.
That's good.
kwa sababu ya mazingira yenyewe tofauti na Tanzania.
Hatarishi, yeah. Na video ambazo unazikubali, unajua kuna tofauti na kazi unazofanya wewe, kuna competitors wako na najua unawajua.
Yeah.
Kuna madogo ambao wanafanya vizuri sana, mabrother wanafanya vizuri sana. Tofauti na kina Adam ambao they used to do, na ni moja kati ya watu ambao mmewaangalia tu in any means. Hapa sasa hivi kwenye hii generation yenu, kwa hapa nyumbani ni director gani ambaye unamzimia? Alafu nataka unipe top 3 video kali ambazo unazikubali no matter umefanya hujafanya.
Oh.
Yes.
Okay. Nakubali kazi za Hanscana, Jose, umeona?
Okay.
Ndio watu ambao tuko nao, tuna ushindani nao, GQ, umeona?
Okay, GQ. Yeah.
Yeah. Memes, umeona? Kwa ni watu ambao tuna ushindani, tunashindania kitu, yani mkate mmoja, umenielewa? Lakini pia ni watu ambao mbali na ushindani sisi kama sisi tuna ushirikiano wa pamoja, umeona?
Okay.
Kitu kingine ni kwamba wenzangu wakifanya hit, kwa mimi nalazimika na mimi nifanye hit, umeona?
Yeah, yeah.
Hicho ndio kitu ambacho kinatusababisha sisi tunaweza tukapeleka mbele zaidi hiyo tasnia. Lakini katika videos ambazo top 3, basi nitajia namba. Maana kila siku mimi naangalia video. Kwa kichwa kina corrupt.
No, zipo za hapa nyumbani. Huu mkono huu wa kweli hapa alituliza akili hapa. Na unaangalia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Unajua wewe huwezi kuangalia video mara moja kama ni director ambaye una vision za kufika mbali. Unaangalia video nyingi worldwide, lakini za hapa nyumbani pia lazima umwangalie mshindani wako. Haina namna.
Yeah, naangalia, lakini sasa unajua top 3 manake ni hizo tu.
Ili tu tutajie tatu ambazo kwa sasa hivi lazima zitakuwepo tu za hii. Swali limetoka kwa producer hilo jamani.
I say.
Henry Mijinga anasema naomba uniulizie hapa kabla hajaondoka.
Na yaani nafikiria za hapa hapa Bongo.
Yes.
Za wasanii wa Bongo au zilizofanywa Bongo?
Za hapa hapa nyumbani, za hapa nyumbani, za wasanii wa Bongo hapa hapa nyumbani.
Okay. Nina video ya Navy Kenzo mpya.
Okay. Oh, yeah.
Video nzuri.
Ila haijafanyikia nyumbani ile mpya. Ile sio South Africa ile.
Wewe unataka ilifanyikia hapa au unataka ya hapa hapa?
Hapa. Ya hapa nyumbani hapa.
Hebu ngoja kwanza. Nitalijibu hilo swali, ngoja kwanza.
Wakati wewe una tafakari kuhusu video zako tatu, mimi nataka nikuulize swali.
Basi sawa.
Wasanii ambao sasa hivi wana management zao zinajiendesha kama kampuni, na wewe umesema una kampuni,
Yeah.
unawachaji kwa kiwango kipi ili kuepuka ni gharama za kuja kuwa taxed kwa kitu ambacho ulifanya kishikaji, alafu baadaye nakuja nakula kwako mwisho wa mwaka unapokuja kudaiwa kodi? Hii hao unawachukuliaje na wale ambao wanafanya kama peke yao independent?
Okay. Sisi gharama yetu ya kwanza ya chini tunaanzia $2,000.
Ah.
Lakini tuna, yani kwa kawaida huwa tuna tabia kusema bwana sikia ni $2,000, ila wasanii wao wanalia.
Ah.
Umeona? Kwa hiyo tunaibadilisha, tuite tena kwenye dola, tunaitoa kwenye dola. Tunasema bwana sikia, msanii yoyote wa Bongo Flava, bajeti yake inaanzia milioni 3 kwa
Ndio.
Sawa.
production.
Yeah.
Ukitoa location, ukitoa models, ukitoa mavazi, ukitoa props, ukitoa vitu vingi. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo inaanzia milioni 3 bila kodi.
Bila kodi.
Sasa kuna issue ya kodi hapo. Tunatakiwa tuje tunakuja kupiga mahesabu ya kodi, sawa? Na unatakiwa ulipe vipi hiyo pesa ambayo sisi tunakuchaji. Ukitazama msanii ambaye tayari yuko kwenye kampuni, sawa? Chaji zake rate inakuwa tofauti kwa sababu ile script na wazo la video yake ndio inakuja unaambiwa milioni.
Kwa una wasanii ambao wapo chini ya kampuni yako?
No, sina msanii kwa sasa
Inamaanisha kuna wale wasanii kama tukichukua kama
Okay.
ambao wao,
Ambao
makundi kama WCB, akina
yes.
wako chini ya label.
Kiba, wana lebo ambazo zinajiendesha kikampuni.
Yes.
Aha.
Sasa kuna kitu kibaya kinaweza kikatokea hapo. Sasa unasema bwana dola 3,000. Lakini mwisho wa siku ana kampuni, ana corporate tax inamkuta.
Yeah.
Mwisho wa siku ana VAT kutokana na service aliyoitoa.
Yes.
Anaona kweli dola 3,000 ipo au kuna ziada?
Maana hizi bei.
Maana dola 3,000 ukimtaji ukinichaji mimi peke yangu sawa, haina impact.
Yes.
Sasa mimi nikikuchaji, mimi nalipa kodi. Kwa kama sijakuchaji na kodi, sawa, kwangu mimi inakuwa ni hasara. Kwa katika ile kodi tunachokifanya, wewe unalipa na mimi nalipa kodi.
Maana hizi bei BASATA nao wako nyuma, TCRA wako nyuma hapo. I mean TCRA actually.
Yeah.
Na hao ndo hasa wanaowalengesha sasa TRA baadaye kwamba alichukua hela bana Msafiri, nenda kwa Msafiri. Unajikuta ulimchukulia mtu dola 2,000, alafu unakuja unakatwa kodi dola 1,500, unabaki na 500, unakuwa unafanya kazi ya kichaa.
Sasa shida pia nyingine, shida nyingine pia ya wasanii. Kwangu mimi amenilipa $2,000 labda. Sawa? Lakini yeye kaenda kusema katumia
Aenda ana exaggerate
Balaa linaanzia hapo.
$15,000.
hapo sasa invoice
Umenielewa?
Kwa hiyo watu wanarudi kwako sasa.
ikija.
Ehe. Kwa hiyo hapo sasa yani lakini
Si mnakuwa mmeandikishana?
katika $15,000 sasa inawezekana nguo kanunua labda $10,000.
Aha.
Umeona? Location kalipa $3,000. Umeona? Sasa ukitazama katika huo mjumuisho ndio unakuta labda mtu kasema nimefanya video yangu $15,000 ka plus mpaka usafiri umo labda lina nje, ticket za ndege, hotels nini, umeona eh?
Sawa. Of course tunaendelea endelea. Fid Q yuko ndani hapa, tutakuja kuzungumza naye pia kuelekea 3 kamili za asubuhi. Tunataka